Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Dawa hii ni mjumuiko wa mimea tiba 14 yenye nguvu iliyosagwa na kuwa unga kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti kwa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Quran. Ni Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid ambaye amezitaja dawa hizo kuchanganywa na asali na maji kwa kiwango maalum, kisha kuchemka katika nyuzi joto za uchemkaji, kisha kuepuliwa na kuacha ipoe. Huchujwa vizuri na kupakiwa kwenye chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hii? Hii ndiyo Hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta hamasa na ladha katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya Hulwa ni madhubuti kwa tatizo la nguvu za kiume na kukosa hisia kwa mwanamke. Hurejesha hisia zilizopotea, huimarisha homoni, huyeyusha vimbe kwenye kizazi, huondoa fungus na bakteria kwenye kizazi, hupangilia ada kwa kina mama, maumivu ya tumbo, huzibua mirija iliyoziba, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, hurekebisha mfumo wa kupevusha mayai. Dawa hii ni mujarab kwa waliojichua, inasisimua misuli, bawasili sugu, aleji ya ngozi, nyama za puani, hutibu PID sugu na UTI sugu. Mchanganyiko huu wa mimea tiba 14 yenye nguvu hutibu maradhi sugu katika mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Hizi ni miongoni katika dawa mbalimbali zinazopatikana kituo cha Jamaatul Ihsan Herbal Clinic chini ya Dr. Bin Zubair. Kwa Dar es Salaam tunapatikana kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi, Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala mashine. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Uzinduzi wa dawa hii ya Hulwa utafanyika Pemba Mkoroshoni mkabala na ZBC siku ya tarehe 11 Jumamosi hii ya mwezi wa 3. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0769411095 au 0656332829 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinakusanyia watu tofauti, lengo ni kupata kujua maudhui ya kazi zao na pilika zao kwa jumla. Nipo na Sheikh Gori kutoka Almadrasa tu Dasu. Kuna albamu fulani timu napambana hapa, wanataka kuachia, sio albamu, ni kasida ndogo tu inaitwa Imani. Nani mwenye imani? Nipo naye hapa ataieleza kwa makina na nani mtunzi na nani producer ambaye amehusika katika kazi hii. Gori, habari yako?
Alhamdulillah.
Mambo vipi kwanza?
Salama, nashukuru.
Naona kinyonge sana mzee.
Sio kinyonge, niko happy sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna hii kazi ambayo mnakuja kuachia. Nipi lengo kubwa na maudhui ya kazi hii?
Lengo kubwa na maudhui ya kazi yetu, tunadili sana katika jamii sisi, Darsu Team Mapambano. Kwa hiyo tunaangalia katika jamii kuna nini, tunatunga, tunafanya, hatujaribu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nani mwenye imani hii kazi uliandikiwa au kuna mtu amekupa idea ukaiandika?
Hii kazi Nani Mwenye Imani tumeshare idea pamoja na Karimu. Karimu ambaye nilo shoot naye katika albamu ile ya Haina Urithi Nafsi.
Okay.
Kwa hiyo alikuja hapa tukasema tutunge kasida gani, tukaangalia katika jamii kuna nini, tukatunga kasida inaitwa Nani Mwenye Imani. Nani Mwenye Imani, mashairi nimetoa mimi, sauti ametoa Karimu. Yeah. Ni hivyo.
Sawa, Nani mwenye imani producer amehusika nani katika huu mkono wa producer?
Producer alohusika ni Fadhali.
Fadhali.
Yeah, Fadhali.
Na kwa nini sana Fadhali tunamsafiria, hakuna maproducer wengine tofauti?
Wapo, lakini kila mmoja anaangalia nani anaweza akanifanyia vizuri ili sasa nikitoa kitu changu jamii itapokea vizuri.
Okay.
Wapo maproducer wengi tu, kuna wengi wanashafanya nao kazi. Kama kuna MK ndo nilianza naye, yuko vizuri tu, lakini MK sasa hivi kutokana na pirika zake sasa hivi studio kuingia yuko busy sana.
Yuko busy. Ndio.
Nishafanya kazi na Chidiuri, Chidiuri yuko vizuri naye. Kwa hiyo maproducer ambao nilifanya nao kazi ni watatu tu.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama labda nitabadilisha kwenda kwengine.
Okay.
Yeah, ni hao tu ambao wanaoshawishi mie.
Sawa, kazi zako unakuwa unazitungaje? Muda wa asubuhi, mchana ama usiku?
Kazi zangu sana mimi mara nyingi nakuwa natunga usiku, kwa sababu mchana asubuhi ni muda ambao nipo kazini. Kwa hiyo hata kama sipo kazini, lakini mazingira ya uraiani nakuwa niko pengine niko na watu tu nimekaa maskani. Kwa hiyo usiku ni mtu ambao ni muda ambao nakuwa nimetulia na kwa natunga kazi.
Sawa, muda wa kazi ukiandaa unasema usiku, lakini pia kazi zako na unaandaa kimapokeo ama kimamboleo?
Kimapokeo
Kimapokeo.
ya kimapokeo.
Sawa. Unaweza kutuambia kidogo, ukatugusia kipande kidogo tu ambacho kinamsisimua mtu katika hii kazi yako ya Nani Mwenye Imani?
Inaweza.
Kidogo tu.
Hali yangu taabani, kwa maradhi nipo kitandani, nani nani wakujua yangu samani, na walilia wanangu, nani atawasamini nikitoka duniani.
Bwana poa, tunakaa hapo sawa. Tumeona ladha yake pia, tunataka tufahamu pia ujio huu wa kazi, masuala ya director, ni nani ambaye umehusiana katika masuala ya director hapa, hii video aliyoipangilia shooting yake?
Video amepangilia ni Hans Service.
Service.
Yeah.
Kuna idea fulani mmecheza ama kuna peke yake tu ndio amecheza hii idea
Idea fulani kivipi yani?
ya hii video kuipanga? Hii video akisikiliza audio anasema hapa nitapanga hivi na pale nitapanga hivi bila kutia mawazo yako wewe, au kuna mawazo fulani mmekuwa mmeshare?
Script zote nimetunga mimi mwenyewe.
Okay.
Hii hapa itakuwa vipi, hapa itakuwa vipi, nimefanya mimi mwenyewe. Lakini kuna baadhi ya mambo yeye ndo alosimamia.
Okay.
Kama ni director naweza nikasema.
Okay.
Yeah.
Ushirikiano wa watu ambao wameipokea hii kazi ukoje kwa ujumla?
Watu kusema ukweli, watu wamepokea vizuri tu sana, kwa sababu nimeposti baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii, lakini picha ambazo nilizoposti kila mmoja ananitafuta private, ambao kuna watu wengine wananipigia simu wenye namba zangu wananipigia simu, kazi unaachia lini? Kwa hiyo kunitafuta vile nikapata jopo la watu wakananiambia vile, basi najua kwamba hii kazi kumbe tayari ina muonekano, watu wataipokea kiasi gani. Yeah, na natumaini kwamba watu wataipokea vizuri tu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.